Mpaka Diamond kapanda jukwani kavaa ndala, kavaa sandals.
Lakini za gharama bwana.
Hujanielewa? Uwezi, sijai kuona dunia nzima msanii unaenda kuperform na sandals.
Ah.
Kwamba sandals hata iwe ya milioni 1.
Hauruhusiwi kupanda na sandals jukwani.
Unafanya nini? Unaruka ruka vipi na sandals? Mbele ya mama Kizimkazi mtu anapanda na sandals.
Tathmini yako kwanza, tulianza tukaanza tukaona CCM wamefanya mkutano wao Dodoma pale, wasanii wote A-list kutoka nchini Tanzania ilikuwepo pale, kijani imependeza. Niliona pia Roma Mkatoliki amezungumzia kwamba kwa nini wasanii wanaenda CCM na sio Chadema. Hivyo ulikuwa unapigaga show wapi? CCM au Chadema? Au hujawahi kufanya?
Mimi
Eh? Swali limekuwa gumu.
Mimi kampeni za CCM
Ushawahi kufanya?
nilishafanya, lakini ni kwa wagombea binafsi binafsi. Labda kama Jumanne Kishimba, mbunge wa CCM jimbo la Kahama, nishamfanyia uchaguzi uliopita na uchaguzi huu ambao anaenda kumaliza muda wake.
Ah. Mm. Mm.
Chaguzi zote mbili mimi ndo nimemfanyia kampeni pale Kahama mpaka anashinda.
Mm.
Shawahi kufanyia Lembeli, alikuwa ni wa Kahama pia yule mvi nyeupe. Kwa hiyo I know, najua kampeni zinavyofanyika. Na sio tu kampeni kupanda jukwani.
Mm.
Mimi nikiamua kukushika mkono chini kwa chini kufanya kampeni za usiku na za mchana, I can do it.
Mm. Unakiwasha. Mm.
Kwa hiyo nishashiriki hivyo, lakini hizi si za kwenda Dodoma pale na nini sijawahi mimi kushiriki hizo.
Okay. Bado. Wasanii
No, zilizoshiriki zingine kampeni kubwa kabisa zilikuwa za Jakaya Mrisho Kikwete.
Ulifanya?
Yes, ambazo mimi nilikuwa leader wa wasanii ambao Tanzania hata wewe ulikuwa hujui.
Mm. Ah.
Ni kwamba Jakaya Mrisho Kikwete alivyoteuliwa na CCM kugombea nafasi ya urais, wakati kampeni zimefikia ukingoni kwamba tunaelekea kwenye kupiga kura, alifariki kiongozi mkubwa sana serikalini wa Zanzibar.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Alivyofariki ikabidi uchaguzi usogezwe mbele na tume ya uchaguzi. So baada ya mazishi ya yule kiongozi, kwa hiyo ikabidi CCM, yani kwamba tena ikatangazwa tarehe ya kuanza kampeni countrywide, nchi nzima.
Mm. Mm.
Ndio CCM wakakaa wakasema Jakaya Mrisho Kikwete amezunguka nchi nzima, sera kashatangaza kila kitu, kwa hiyo tena akianza kuzunguka atakuwa anarudia yale yale.
Mm. Mm.
So what we can do, ndio wakapata wazo wachukue wasanii wa Bongo Flava wagawe makundi mawili.
Yale yale. Mm. Mm.
Kundi moja litoke hapa mpaka Tanga, Kilimanjaro na Arusha, kwa maana kaskazini. Kwa hiyo CCM wenyewe ndio huwa wanaita wasanii, sio tu msanii anaenda.
Anaenda.
Kwa hiyo Chadema hawahitaji.
Hawaiti kabisa wasanii.
Kwa hiyo na ndio maana angalia hata uchaguzi wa Trump ulikuwa unaona kuna wasanii wanaimba, lakini upande wa kina Joe Biden, kina Kamala Harris, kina Beyonce,
Au issue ni maokoto. Mm. Mm. Mm.
Shara Kelly Rowland, sio kina nani, wasanii hivi mablaki karibu wote walikuwa upande wa Democrat, kwa sababu upande wa kina Obama wasanii wote mablaki wako upande wa Obama huko Democrat.
Mm. Eh. Kibao. Mm. Wako kule. Ah, okay.
Sio, umeelewa?
Mm. Kwa hapo issue sio uchama au nini.
Sio uchama.
Eh.
Yaani mastaa wengi mablaki wako upande wa chama cha kina Obama, kina Joe Biden, kina Kamala Harris, mablaki wote.
Mm. Mm.
Na mablaki wengi walikuwa wapendi Donald Trump aingie wapi?
Madarakani.
Madarakani.
Eh.
Kwa sababu Donald Trump anapenda nini? Anapenda wazungu. Lakini chama cha Republican cha kina Donald Trump hakina shobo na wasanii.
Eh.
Msanii ambao nishawaona tu wanakuaga sana upande wa Donald Trump labda ni Kanye West kipindi yuko na mke wake nani, Kim Kardashian.
Mm.
Kipindi utawala wa Donald Trump ule wa mwanzo, Kim na Kanye ndio walikuwa upande wa nani, lakini wakina Jay-Z, wakina nani wote walikuwa upande wa kina Barack Obama. Kwa hiyo Chadema hawahitaji show kwenye mikutano yao, wao wanatangaza sera.
Mm.
CCM inataka burudani, lakini pia mimi tu ninachowashauri CCM,
Eh. Eh.
nyinyi mna ratiba ya mkutano wenu, kwa sababu sijaona show yoyote ya wasanii pale Dodoma iliyofanyika.
Eh.
Yaani ni upuzi mtupu. Mpaka Diamond kapanda jukwani kavaa ndala, kavaa sandals.
Eh. Lakini za gharama bwana.
Hujanielewa? Uwezi, sijai kuona dunia nzima msanii unaenda kuperform na sandals.
Ah.
Kwa hiyo Diamond kuperform na sandals.
Yaani ni kwamba yani kaishusha show kwamba hamna yani mimi hapa natimiza tu afu nisepe zangu. Huwezi ukaenda kurukaruka na sandals. Alafu hata huyu Amos katibu mwenezi yeye ndio una control tukio zima. Mara Harmonize anaimba subiri kidogo, show haiko hivyo. Msanii anapangiwa ratiba, bwana wewe unaimba saa 7 mpaka saa 7:30. Ile nusu saa ndio anaipangia na DJ wake, tunakamua vipi?
Inaonekana ni kama yani ratiba ilikuwa imeisha.
Kwa nini ukusanye wote? Kwa nini ukusanye wasanii wote? Hiyo ndio inakuja kwamba unamlipa msanii hela kwenye bahasha kwa sababu mko wengi. Yani point inakuja mko wengi. Kipindi cha kampeni za Magufuli nilikuwa nafuatilia mpaka kwenye radio, walikuwa Geita. Humphrey Polepole ndio katibu mwenezi. Wasanii wote wakandaziwa, kina Fidikiwa, kina Mo Music, kina Baraka walikuwepo pale, na wasanii wa Dar es Salaam kibao, wasanii wa kina Snura nani karibu 30. Alafu msanii anaimba dakika 3, haya inatosha, inatosha, inatosha. Anapandishwa tena mwenyekiti si wa nini, anaanza kuongea, akimaliza haya anakuja Baraka Zebe, dakika 3 inatosha, inatosha. Unawakusanya wote 30 wa nini? Unawalipa shilingi ngapi? Ndio maswala yale ya kumpa msanii hela kwenye bahasha. Alafu bajeti kubwa mmefinya nyinyi. Kwa kuna watu hapa chini wanacheza hii michezo. Bajeti inatoka kubwa, viongozi wakubwa wanajua hii pesa inaenda kwa wasanii, alafu nakusanya wasanii 50, alafu naambia tunagawana kidogo kidogo. Huwezi kwenda kucomplain kokote. Na wasanii wa Tanzania unajua walivyowaoga, yanakaa tu kama mapanyabuku, yanalalamika ndani kwa ndani, yanaumia ndani kwa ndani. Wewe unajua kabisa tukio. Mimi ushauri wangu hata kwa msimaka, tukio kama hilo, mkutano mkuu wa CCM, wale wajumbe walikuwa na sababu ya kuhitaji burudani pale, kwa sababu wale wajumbe they must come, ni lazima waje. Ule mkutano unawahusu, lazima waje. Unahitaji burudani, labda kama kuna jambo la kiingilio, ushaelewa, kuvuta watu. Sasa mkutano ingekuwa mkutano wa kampeni, mkutano wa kampeni kwamba ili watu wakusanyike. Ndio maana hata Chadema anatumiaga helikopta wakizunguka mikoani, watu wakiona helikopta ile, hiyo ni PA, kwamba watu watakusanyika kushangaa ndege, huku mnatangaza nini?
Mkutano.
Sera, yes, sera zenu. Mshanaelewa, hicho ni kivutio. Sasa mkutano wenu nyinyi CCM, wajumbe wote lazima muwepo.
Wasanii walikuwa kwa ajili ya kuburudisha wajumbe.
Hujanielewa? Mimi ningekuwa katibu mwenezi, mkutano ungefanyika kama mkutano ukiisha kama ile siku ya kwanza tarehe 18, kungekuwa na ukumbi pale Dodoma, hata uwanja wa Jamhuri, wale wasanii wote wana perform usiku na kiingilio, hata wana Dodoma wote wangejaa pale, wanakalipa kiingilio, hiyo pesa ikaenda hata kuchangia watoto yatima.
Wakaperform.
Hiyo
Yani wewe unachomaanisha kwamba wajumbe lazima wangekuja.
lazima wajumbe, kwa sababu mkutano umeisha saa 12 jioni, lazima kwenye show wangefanya nini?
Wangekuja.
Alafu asubuhi wangeenda mkutano wa tarehe 19. Wakimaliza pale show ingepigwa hata siku mbili.
Asi kama vile mkutano yani. Sasa ratiba ilikuwa na mambo mengi. Bado kulikuwa kuna mampira. Simba wanacheza, Yanga wanacheza Jumamosi, Simba Jumapili.
Na ndio maana hiyo kwamba tunahitaji watu, kuna engo inabidi ushirikishe watu wenye experience na hayo mambo.
Sawa, umezungumza kidogo kuhusiana na Diamond kuvaa ndara hapo. Sendo. Zile sendo unaweza kukuta ni dola 2000.
Sandals. Hujanielewa point, haijalishi kwamba ni shingapi, you can't go on stage na sandals babu.
Kweli?
Huwezi kwenda kuperform show na sandals babu. Dunia nzima haijawahi na muziki kupanda na sandals.
Hayupo.
Haijawahi kutokea.
Labda vazi lilikuwa lina style kama amevaa
Waimba taarabu wenyewe, watu ukiwafuatia waimba taarabu akina Mzee Yusufu au akina nani, wao wanakuaga wamesimama tu hivi, lakini huwezi ukakuta wamevaa sandals.
hawavai. Lakini zile sendo zinaweza zikawa zinaendana na ile vazi la Nigeria nini.
Hujanielewa hapo. Kwanza mimi nilivyomuona na Sallam SK kwenye viwanja vya ule ukumbi pale, nikajua wakifika nyuma ya jukwaa watachange, lakini nikashangaa anapanda na nguo zile zile na sandals. Sasa yani mtu anafanya tu of the sake kwamba ngoja nimalize niondoke zangu.
Ila zile sendo yani
Na ndio maana nakwambia sio tu yeye. Ushanaelewa, using'ang'anie sandals za dola 200,000. Sandals za dola 200,000 unajua haya sandals ni hapa hapa Kariakoo wapi?
sasa mimi ninachotaka, unajua kwa nini na complain hapo?
Ushanaelewa?
Yani sandals zile sawa.
Swala la kwamba sandals hata iwe ya milioni 1
Hauruhusiwi kupanda na sendo jukwaani.
Unafanya nini? Unaruka ruka vipi na sandals?
Sio nyimbo zake zilikuwa za kuruka zile.
You have to jump, you have to dance. Una dance
Zilikuwa za hivi, namleta rais wenu.
na sandals.
Yaani si kawaida tu alikuwa anaimba.
Yaani mimi sio tu yeye, sijaona yani ile list yote sijaona msanii yote kafanya show pale. Sababu mimi nimefuatilia mwanzo mwisho. Yaani ni utopolo mtupu, ni upumbavu mtupu.
Dulla Makabila aliondoka na kijiji.
Dula ndo show yake kabisa ilianza mapema. Kiukweli Dula aliamsha. Dula niliposema wasanii wote no, uncle, uncle, uncle.
Anko akusamee.
Yes. Forgive me uncle. Dula alisema na kijiji, lakini baada ya Dula hamna kitu. Wote hawa kina Alikiba
Au wasanii wameshazoea, wanafanya kwa mazoea. Yaani wameshafanya, hawako excited tena yani.
sijui, kwa sababu unajua msanii sasa siwezi kujua alilipwa.
Unajua mwanzoni ilikuwa ni unakuwa excited unaitwa kwenye mkutano wa CCM, watu walikuwa na shauku. Nakumbuka mara yako.
Wewe angalia hata kipindi kampeni za Magufuli pale CCM Kirumba, Diamond alikuwa pale, alipanda na sandals, lakini angalia alivyoamsha. Harmonize nikaona Chato, nikaona si wapi, uliona walivyoamsha kina Rayvanny, ushanielewa vizuri. Lakini why hapa mbele ya mama Kizimkazi mtu anapanda na sandals afu mali yote wanaimba imba tu pale. Sio walikuwa wajara. Sijui hawajui bashe itakuwa na shida gapi.
Kwa hiyo hujapendezwa na show iliyofanyika hapo CCM?
Mkutano wa CCM ulipangwa ukapangika kwa maana ya mambo yao safi kabisa.
Ulikuwa safi kabisa.
Na ndio maana hata Jakaya Mrisho Kikwete aliposema huu mkutano, kiukweli Mama Samia aliongoza mkutano kwa ueledi mkubwa sana, ulipangika na mpaka kuteua sijui nani mwenyekiti safi, Emmanuel Nchimbi alivyokuwa na move.
Yeah. Safi. Mwenyekiti safi,
Mimi nilikuwa nafuatilia mwanzo mwisho siku zote 14 na 19, kila kitu, ukumbi ulivyopambwa safi
Safi. Shughuli kwa wasanii.
kwa wasanii.
Ilikuwa mtu anaimba asikia haya inatosha, inatosha.
Kitu inatosha, inatosha. Mimi uwezo ukanitoa Dar es Salaam kunipeleka Dodoma kwa dakika 3 5, nakuja kufanya nini?
Inatosha. Sawa, atuame sasa. Unajua ukikaa kwa CCM wewe unaweza usiondoke. Chadema na wenyewe wakakinukisha cha kwao Mlimani City usiku wa manane, wakakaa mpaka alfajiri, mwenyekiti wanamsubiri kwa hamu atangazwe. Kwanza uliona namna ambavyo unajua Chadema wameongelewa, wakawa wanasema Chadema hawajawa na msanii wala nini, lakini jambo lao limeenda sana.
Yeah.
Walianza kwanza vurugu yeye pamoja na Mbowe, yani Tundu Lissu pamoja na Mbowe, vuta ni kuvute za hapa na pale. Unauzungumziaje pia mkutano wa kuchagua mwenyekiti wa Chadema?
Kwanza mimi nilisubiri matokeo mpaka saa 6 usiku. So mimi ya kwa hiyo baada hapo nikawaachia kazi wanangu, nikapigia simu ya mimi nalala bwana mpaka sasa hivi, kwa sababu naona Clouds TV wako off, hawarushi, TBC hawarushi tena, sijui nani haiko live tena.
Na akaja kutoka alfajiri. Hawarushi tena. Haiko live tena.
Nikaachia kazi mamamba ya.
Ilikuwa imebakia online tu YouTube.
Kwa hiyo nilivyokuja kuamka asubuhi, kawaida waga napenda kusikiliza vipindi vya asubuhi, joto la asubuhi, nikaweka pale huku nafanya mazoezi, ndio wakina Mtente wakina Masanja wakatoa matokeo kwa Lissu ameshinda, na mamambo akanipigia simu ya Lissu, nikamwambia safi. So PA yao ya kwanza walio win kuteka mpaka wakafikia kuteka akili za watu ndani na nje ya Tanzania ni ile Mbowe na Lissu.
Za watu. Ugomvi na Lissu, ugomvi wao ule.
Yes. Kwa ile mabishano yao na watu wakawa wanataka kujua Lema hajasema lolote, je, yuko upande gani? Sugu mimi nilikuwa najua alishasema niko upande wa Mbowe. Profesa J niliongea naye kabisa kwa simu akasema yeye anatazama tu kwanza. Mshanaelewa vizuri. Kwa hiyo Wenje akawa upande wa Mbowe, Heche upande wa Lissu. Kwa hiyo ile vuta ni kuvute ilifanya tu watu wasubiri kwa hamu siku ya uchaguzi, na ndio maana naamini kabisa kama mimi nikaa mpaka saa 6 usiku, basi kuna watu walikesha majumbani kutaka kujua nani kashinda.
Yeah. Nani kashinda?
Alafu pia hata matokeo yao kila mtu kaonekana na nguvu, kwa sababu ni kura 31 tu. Kwa hiyo Mbowe bado ana power kubwa. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo kilichonifurahisha, wamekaa pamoja, wana shake hands pamoja, wana hagi pamoja, hawajagombana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Chadema ilipo sasa hivi, hata watu wa nje, wa ndani waliofuatilia uchaguzi, waandishi wa habari waliruhusiwa kuingia ndani, ulikuwa wa wazi. Wote ule uwazi ni kwa sababu mwenyekiti alitaka uwazi. Kwa hiyo ni big up sana kwake Freeman Mbowe kuruhusu uchaguzi wa uwazi na wa haki.